Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji popote pale mlipo, mkiwa mpo hadhir kabisa. Kikubwa leo tupo katika jalsa ambazo Sheikh Othman Michael aliziainisha katika siku zilizotangulia. Kikubwa leo tutaweza kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumetembelewa na wasomaji wakubwa sana katika jiji letu la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Wageni hawa shekhe ataweza kuwaibainisha mmoja na mwingine nini wametukusanyia katika siku ya leo, na katika kuongozea kipindi utakuwa nami niite Ali bin Kondo, lakini nimpe fursa mwenyeji wetu Sheikh Othman Michael kwa kusema Sheikh, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa online nyingi zilizokuwepo mbele yetu takriban 6 mpaka 7. Mbele yetu iko Masjidi Mtoro Online, Saimgao Online, Omar Bakari Online, Othman Michael Online na Adelinki Online na nyingine ya Zanzibar imenitoka jina lake insha Allah, Riyadh Online. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa mujahada wao mkubwa huu wa kutangaza habari mbalimbali za Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, niko na rafiki yangu, shekhe wangu mpenzi, wajina wangu. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja mtu wa Saud. Basi yule rafiki yangu nilimwambia katika maneno ghali, nikamwambia kwa Kiarabu ukimwambia mtu pole, akaambia mwambie atadhir. Nikamwambia mwambie pole, wallahi mushaarif. Naye anakaa Saudia. Nikamuuliza swali jingine mapacha, ili hakulipatia, lakini mimi nilikuwa nalo. Kaambia itakuwa tauam au tauaman. Sasa yale maneno matata matata yale, lakini nikamwambia mtu anaitwa Wajina ili tulikesha. Sasa huyu Shekhe Uthman ni wajina wangu, yuko Temeke, lakini ni imamu wangu. Shekhe huyu bwana alikuwa zamani, nimesahau anaitwa Uthmani nani, lakini alikuwa ni imamu zamani katika Masjidi Failatu Khair au Nurul Yaqin. Uthmani Kiguru Kiuluko.
Kiuluko.
Basi alikuwa imamu pale, imamu mkuu, na kipindi hicho akiniita mara kwa mara kwenda kutoa khutba. Kwa kweli baada ya hapo hakuniita tena, kwa sababu nafikiri alibadilisha msikiti kwa kadari za Allah na haukuwa tena mikononi mwake. Imepita karibia zaidi ya miaka 10. Sasa juzi alikuwa na hadhara yake akanialika, nami hali yangu haikuwa nzuri, lakini nikajitahidi kwa hamu ya kwenda kumuona tu, na nilivyomuona nilipoa, kwa sababu ndio ilivyo wapenzi. Mpenzi mara nyingine akiumwa, ukienda kumtembelea na wewe unaumwa, kama Sayyidina Abubakar na Bwana Mtume.
Sallallahu
Asema zurtu habib, nimemtembelea kipenzi, basi maridtu, na mimi pale pale nikaanza kuugua. Haya ni maisha ya wapenda nao. Nilipofika kule nikasema afadhali nilivyoenda, na mimi ningemwambia yale maneno ya Kiarabu a'tadhir, ingekuwa habari kubwa. Nikaenda kwenye hafalati maulid, nikapata sharfa ya kutoa kilma, lakini nilipofika pale nikakutana na watu wawili muhimu sana ambao wana historia nzito, ni Sheikh Hassan kule mwisho kule na Sheikh Muhammad.
Hawa mabwana hawa Mwenyezi Mungu amewajalia neema kubwa sana ya as-sauti. Na hizi sauti si wakati ya kuzitolea ushahidi, lakini kuna kitabu kinaitwa Al-Mawsu'atul Yusufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya. Ni kitabu cha Sheikh Yusuf Khattar kutoka Yaman. Kitabu kikubwa, ameweka na picha yake, kama sijakosea, kwenye ukurasa 137. Alieleza adilla fulani fulani, akaidhukuru aya ikisema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka ila akhir alaya, kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam anaambiwa na Mola wake, tunapokusomea historia au tunakusimulia historia za walopita kabla yako, linuthabbitu bihi fuadaka, ili uongezewe imani, imani yako iwe stronger. Kwa hiyo hii kusomewa habari za walopita, likai tuthabbitu qalbu nabii, ni kwa ajili ya kufanya imani yake iwe stronger. Kwa hiyo akawa anasomewa maulid, mazazi ya Ibrahim, akawa anasomewa mazazi ya Nuhu, nashatihi, kukua kwake, nubuwatihi, imani yake. Sasa shekhe akasema, wa nahnu alyawm nahtaj, na sisi tunapaswa leo an naarifa ambaihi wa akhbarihi, nasi tunapaswa kujua sana historia ya Bwana Mtume Muhammad, kai afidatina, ili nasi nyoyo zetu ziwe madhubuti, afu zipate kumjua Mtume.
Sallallahu alaihi
Sasa shekhe, siku miongoni mwa siku nilikutana naye Machimbo, shekhe huyu alikuwa akisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad kupitia kitabu cha Barzanji, na mimi natiania insha Allah, natiania lakini sio ahadi.
sallallahu alaihi
Namna Barzanji ilivyokuwa tamu, natiania niikalie, alafu ni ufasiri mlango mmoja mmoja kama njia ya mawaidha. Kuna sira kubwa sana ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna sira na kuna mambo mengi. Iko Barzanji. Kule Tanga tulikuwa tukitumia Simtu Durar. Nilikuwa nasoma soma, au nikupe kidogo?
wasallam. Uzuri
Naweza nikatoa, lakini si mbele yako, kwa sababu unajua nyie ni hiririju, ni bingwa zaidi. Basi kwa kweli shekhe hakujua na sijawahi kumwambia, lakini wallahi alinichanganya sana hapo Machimbo hapo. Nikasema afadhali nimekuja kwenye hadhara, kwanza amenisababisha nimempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilifurahi kweli kweli. Alipita basi kwa siku hiyo nilimpenda sana sana. Yeye anajua ananipenda, lakini mimi nampenda zaidi yake. Kwanza ana sauti nzuri, na Waislamu wamehimizwa kuziremba sauti sana sana, maneno yanayomtaja Mtume, maneno ya kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo sasa nikakutana naye jana. Nilipokutana naye tukaongea mengi, lakini tukapanga ziara. Sababu watu kutembeleana kwa sababu ya kujuana ni dalili ya kiyama, lakini wakitembelea kwa ajili ya ukhuwa fil Islam, undugu wa Kiislamu, hii ni alama ya imani. Na leo tukamwambia tufanyie ziara, tumekuja naye. Lakini ukiwachilia mbali, nafurahi kweli kweli. Siku miongoni mwa siku napita pita kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa imewekwa YouTube katika smart ya TV pale nyumbani kwangu, kushuka nikaona watu wanagombanisha, akitoka Sheikh Muia, huyo namjua, hakuna mwingine nani? Nikamuona Sheikh Hassan. Sheikh Hassan bwana, nilimjulia hapo. Alipomtizama nikachoka kabisa. Nikachoka kabisa. Lakini sasa athari niliyoipata, nina mdogo wangu mmoja anajinasibisha na madhehebu ya Ansari Sunnati Muhammadia. Huyu ni mdogo wangu kwa mjomba khasatan. Alikuja nyumbani nikamwona ameweka video ya shekhe pamoja na shekhe anaangalia zile Barzanji. Nikamwambia, haya, mbona unaangalia, utaka uradi baba? Akaambia, sina huo ubavu wa kuradi. Kwa nini unaangalia bid'a hizi mchana kweupe, na kwa msimamo wako we ni bid'atun sayya? Maanake ukisema hii ni bid'atun sayya, kinyume chake kuna bid'a nzuri, tusichokozane sana. Akasema, shekhe, mimi ni hafidh alqur'ani. Kweli ni kijana amefika marhala thanawi.
Nikamwambia sasa kwani unaangalia? Ambia wallahi kuna vitu nasoma sautia, mambo ya sauti. Mambo ya sauti. Na zamani nina kijana wangu mmoja, mdogo wake niko naye hapa tunafanya ruqya. Yeye ni madhehebu ya at-tabligh. Basi huyu aliniambia, Shekhe, mimi nitawezaje kusoma vizuri Qur'ani? Nikamwambia mwanangu, jitahidi sana uende kwenye hadhara ukafundishwe kuimba kaswida. Utafundishwa hii ni sauti ya kwanza, sauti ya pili. Wako ulama yuko ndani ya Saudia kharijiyun, anasoma vizuri, lakini hata ukimwambia hii ni sauti gani hajui. Kwa hiyo mambo ya viraati mbali na makamati. Mimi nao vijana wametoka South Jamia, wamesoma mashallah viraati, utapenda. Hii ni hasi, hii ni warsh, lakini makamati hawayawezi kabisa. Makamati nayo yana uzuri wake. Sasa ukimixi mambo yake mazuri. Kwa hiyo Sheikh Hassan ndugu yangu mwenzio Ansari Sunna alikuwa akijifunza sauti kwako. Nikakutana naye jana hiyo hiyo, nikamwambia sasa hivi vitu mkivificha kichochoroni dhima kubwa, mnawafundisha watu wasiopenda maulidi. Niongee kwa mbali kidogo, siongee kwa nguvu sana. Mnawafundisha watu wengi kwa sauti zenu. Basi leo nikawaalika, na bahati nzuri ni siku ambayo pia nilikuwa nimepanga muhadhara, nikasema ilikuwepo online yangu, lakini bahati nzuri kukaa kuna makutano ya online nyingine. Lakini kwa heshima ya sauti, namna mnavyomfagilia na kumtukuza Bwana Mtume, pia kwetu ilikuwa si hasara kuziita hizi online zaidi ya leo. Kwa hiyo tunasema isiwe mwisho leo. Lakini siku nyingine nilikwenda Lindi Kariakoo. Nilipofika pale Lindi nilitoa khutba ya Ijumaa. Na siku moja moja unakuwa na mzuka, kwa hiyo ilikuwa ina mdadi, lakini ule mdadi ulizidi. Ule mdadi ulivyozidi, kwanza kabla ya kuingia pale nilikuwa kwa mbali, nilisikia tajwidi moja hatari, afu ni sauti moja naipenda sana. Nikasema hebu nifike haraka haraka asije akakatisha huyo bwana. Na mkamkuta Sheikh Ramia pale. Kimtizama tunafahamiana karibia miaka 4 iliyopita. Ala, kumbe huyu naye ni mtu wa vita namna kama hii. Mwisho kabisa tulipomaliza pale nikasema sasa mwache asalishe yeye tusikie vyombo. We naye kijana yangu huyo hapo alifurahi sana. Yaani nikasema hata sisemi, nataka niwasikie watu wataniambia yeye. Shekhe yule aliosalisha unamfahamu? Sasa ukimwona mtu ana kitu kizuri, namfahamu, tunafahamiana sana. Unasisitiza. Sasa leo mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo leo tunasema hapa si mpambano, lakini tunasikiliza sauti njema, sauti nzuri kabisa. Na hii sauti ni Mtume alisema zayin biaswatikum alquran, Qurani ipambwe. Na iko hadithi nyingine, kile kisomo kinachosomwa kwa sauti mzuri, basi Mwenyezi Mungu anakisikiliza kwa tawaju kuliko kile kinachosomwa hovyo hovyo. Na hata tukausiwa tukisoma sauti nzuri Qurani, shairi, tutafute ajmal al-aturi, manukato mazuri. Na hata mtu qiyamu laili, wanawazuoni wamesisitiza, akiswali mtu usiku qiyamu asisali silence, kimya kimya, ajipake atur afu asome kwa sauti. So akisoma kwa sauti, ile sauti mwenyewe inamuathir. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sauti nzuri sana kuliko sahaba yoyote. Kwa hiyo Mtume alikuwa akisoma, habari zake ni nzito kabisa. Kwa hiyo inshallah na leo tusikilize. Nafikiri kwa heshima ya Qur'an tunaweza tukaanza Qur'an, lakini wote ni mafundi. Kwa hiyo watakachotupa, iwe ni kasida, iwe ni historia ya Bwana Mtume kwa njia ya milango, iwe ni Qur'ani, sisi tutaridhika inshallah khairi. Lakini mtusomee hizi sura maarufu. Maanake zamani mimi kuna mzee mmoja alishawahi kunilaumu, asema nyie mashehe wa siku hizi bwana mna tabu. Mbona hizi sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazishusha kwenye kitabu chake hamzisomi, mnasoma sura za juu juu tu. Nikamwambia sura gani? Asema zile sura a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif ba ta tha. Anasalishie na hizo hizo, msitusomee hizo. Shukrani, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Ya salam.
Allah, ya salam, ya salam.
Bitna ala dini lislam.
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Shua shua.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Ya salam.
كلا بل تكذبون بالدين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما. كراما كاتبين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Hizi nampata eh? Ah, inshallah.
Kwa jina naitwa Umar Muhia, natokea Temeke, nafundisha Madrasatu Thanawi hapa. Kutokana na mazungumzo ambayo ameyazungumza shekhe wetu kwa siku ya leo, baada ya Qur'ani, basi tutaje sifa za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nami nitausoma mlango ambao una viashiria vingi katika kumsifia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذات وصفات ثانية. Alikuwa tumwa mtukufu kwa kila njia na ukamilifu wa umbo na kwa tabia, sifa zake nzuri kuliko viumbe pia. Hapana kama yeye ndiye pweke kipenzi chema. Marbu' al-qamati اللون مشربا بحرمة واسع العينين أكحله ما أهدب الأشفار قد منح الزجج حاجبا. Wala si mrefu si mfupi kimo chake Bwana, rangi nyeupe imenyweshwa wekundu tena, ana kope nyingi na macho yake mapana, kama yanawanja nyusi zake zimepinda vyema. Mufallaj al-asnan wasi' al-fami hasanan wasi' al-jabin dha jabhatin hilaliya. Meno ya Mtume nadhifu yana mwanya mwema, Na kinywa kipana cha fasaha kizuri chema, huo uso wake jamili mpana kama mfano wa mwezi ulo mahala pema. Sala al-khaddaini yura fi أنفه بعض بن حسن العينين أقنى. بعيد ما بين المنكبين ثبت الكفين ضخم الكراديس قليل لحم العقب كف اللحية عظيم الرأس شعره إلى الشحمة الأذنية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور على. Kati ya mabega ya mtume wetu kirama imewekwa pete ya utume, ndiyo alama iliyoenezwa nuru yake yenye dawama. Ndani mna khati ya muhuri wake khatima. ويتكفأ في مشيئته كأنما ويتكفأ في مشيئته كأنما ينحط من صبب ارتقى. Akimili mbele mtume huo mwendo wake, kana kwamba mtu alopanda kushuka kwake ni kama jahazi baharini hatua zake. Hakuna alopewa mwendo wake mtume mwema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ورقه كاللؤلؤ ورفه أطيب من النفحات المسكية. وكان يصافح المصافح بيده الشريف فيجد منها سائر اليوم رائحة عبهريا فيضعها على رأس الصبي فيعرف مسه له من بين الصبية ويضرا.
اللهم صل وسلم عليه.
Tena alikuwa akiweka mkono wake juu ya mtoto mdogo kichwani pake, mara wenzi wake humjua kwa harufu yake kuwa ameshikwa na Mtume ananukia vyema.
Mashallah. Allah.
اللهم صل وسلم عليه.
Yatala'lau wajhu sharif tala'lu al-qamari fi al-lailati al-badriya, unameremeta uso wake tumwa sharifu, unatoa anga kuliko siku takatifu, unapotimia mwezi kati utukufu. Nuru ya Mtume peke yake imeshinda Badru tamam.
اللهم صل وسلم عليه.
Yaqulu naitu lam ara qabla wala ba'da mithlahu wala basharun yarahu, aliyemsifu amesema hakumuona namna ya tumwa kabla yake hapana, wala hatokei yoyote baadaye tena, wala hatoonwa mwinginewe jini na dama. Atiri atiri Allahumma qabrahu alkarim bi'arfi shadhim min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Shukran Shekhe, kumbe inawezekana. Kwa kuongezea Shekhe, nina swali hapo, ningeomba kidogo utupe ufafanuzi wa hizo sauti ulivyopita pita, na mwisho tutajie namba yako ya simu.
Naam, Sheikh wangu.
Sijasikia swali hilo.
Swali kwamba inawezekana Barzanji kusoma kwa Kiswahili. Shukran sana. Atufafanulie hizo sauti alivyopita pita, alafu atutajie namba yake ya simu kwa faida ya watazamaji.
Inshallah. Naam, ni kwamba ni kweli nimepita mapito tofauti tofauti, lakini unaposoma Barzanji kama msomaji, kwanza uangalie hadhira ni ya aina gani.
Toba.
Watu wazima wana namna zao, unatakiwa uwaekee kii ambayo kwao inakuwa kwanza ni wepesi kuitikia. Kwa hiyo mimi nikaona nipite sauti ya sika ambayo ni maarufu katika mambo ya Barzanji, sauti ya sika, lakini nilikuwa nikichanganya na rasti kidogo, nikienda bayati kidogo, lakini kituo changu na kwenda huko kituo mama ni sauti yangu ya sika ile ile. Ndio maana mnaona kama hamkupata tabu ninahisi katika kuitikia.
Kweli?
Nilikuwa nikienda navyokwenda, lakini nikirudi katika doti yangu ile ile. Na ndio kama hivi nilivyoisoma. Ndio hivi nilivyoisoma. Labda nipite kwa vingine. Aha. Sawa. Ya Rasul Allah ya ni'mal amin.
Sallallahu alaihi.
Mashallah.
Ya Al-Amin. Sallu ala hadratin nabi.
Allahu akbar.
Hiyo ndio kimama kule kote niko kwa nikienda, lakini nilikuwa nasimamia hapo. Ama kwa upande wa namba zangu za simu ni 0655 089 523. Inshallah.
Unapatikana wapi Sheikh?
Mimi napatikana Temeke, wanaita maarufu vetinari au kwa Maganga pale. Pale ukija masaa yote inshallah, ukiuliza maeneo yale Madrasa Thanawi, basi utatupata pale na wengineo.
Alhamdulillah.
Naam, karibuni sana.
Kama tulivyomsikia Sheikh Omar Muhia alivyopita njia zake katika mapito tofauti tofauti. Sasa tuje kwa ustadhi mwingine atajitambulisha na moja kwa moja atapita naye kwa njia zake alizotupangia kwa siku ya leo. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Hassan Ahmada maarufu Hassan Ng'onyo, na kwa lugha zetu vijana sasa hivi aka chuma cha Mkuranga.
Chuma kweli.
Maanake mpaka lile Hassan limekufa, sasa hivi chuma cha Mkuranga. Mimi kwanza nimshukuru shekhe, maanake nilikuwa ninatamani siku moja nikakaa na kaka yangu Omar Muhia, kwa sababu anapokuwepo kuna vitu ninasoma kutoka kwake.
Kweli.
Kwa hiyo ninazidisha pale nilipofikia, nazidisha tena. Basi kutokana kwamba kikazi hichi ni cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
kaka yangu amemsifu Mtume, yani kashazaliwa na yale mapito yaliyopita Mtume. Sasa mimi nitawarudisha nyuma kidogo, kabla hajazaliwa, alafu anazaliwa na
Hajazaliwa. Unaunga pale. Twende kazi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhur al-aqwal al-marwiya,
Sallallahu
ilipotimia asahi miezi miwili
yallah yallah
mimba ya Mtume baada ya nyingi kauli
yallah yallah
zilo khitilafu kwa watu wenye akili,
yallah yallah.
wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
Allah
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ya salam. Tayyib.
Tuwafia bil Madina,
Allah yallah yallah yallah.
tuwafia bil Madina al-munawwarati Abu Abdullah.
Amekufa nchi ya Madina.
Allah.
Huyo mtukufu Abdullahi lake jina, hakuwa mkubwa, amekufa angali kijana. Kabla ya kuzaa mwanawe Tumwa Khatima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wakanat
طيب.
وكان وكانت وكان وكان قد اجتاز بأخوانه
Ya salam, ya salam, ya salam.
وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية.
Sallallahu alayhi.
Yalipomfika Abdullahi maradhi yake, alipita kwa wajomba wa baba yake, ni Bani Adi Najari taifa lake, kulikamhusu kikeni babu ya Hashima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wamakatha fihim shahran saqima.
طيب.
ومكث فيهم شهرا، ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكوى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikaa hapo kwa muda wa mwezi mzima, na hali mgonjwa wa maradhi yamemwegama, wakashughulika kumuuguza kwa wema na kumfanyia kwa kila jambo la huruma.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Walamma tamma min hamlihi ala rajih 9. Walamma tamma min hamlihi ala rajih 9. Walamma
Min hamlihi ala rajih 9 ashhurin qamariya, ilipotimia miezi 9 ya kuandama
Naam.
juu ya ukweli wa maneno ya maulama, wakathibitisha kwa wote za ukalima, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa
Naam.
ana lizaman an yanjali anhu sada
Wa sallim alayhi.
zikakurubia zama zake za kutokana kwa kiu ambayo ilokuwa imesonga sana, nayo kutokuwa dini ya kweli mote hapana.
Allah
Sasa toza mwenye haki dunia nzima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hadara ummahu laila, hadara ummahu lailata maulidihi Asiya, hadara ummahu lailata maulidihi Asiya, hadara ummahu lailata maulidihi Asiya wa Maryamu fi niswatin min alhadirati alqudasiyya.
Sallallahu alayhi.
Walimjia siku hiyo ya kuzawa kwake mama wa Mtume, jamii ya wanawake, mwana Mariamu na Asia na wenzi wake, mahuru laini wametoka peponi kwa wema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa akhadhaha almakhadhu fawaladathu, Mtume
Sallallahu alayhi wasallam nuran yatalalau salam.
Salamu alayka ya Rasuli, salamu alayka ya Habibi, salamu alayka, salawatullahi alayka.
أشرق
البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه الصدور. يا نبي سلام عليك،
Ya Rasuli salamu alayka,
يا حبيبي سلام عليك، صلوات
هذا قد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية وروية، فطوبى ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه وطرد.
اللهم قبره الكريم بعرف عظيم صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Naam, kama tulivyomsikiliza Chuma cha Mkuranga namna hiyo, kabla moto hujaisha, nambari yako ya simu Sheikh.
0787 938 536. 0787 938 536.
Maskani yako unapatikana?
Mimi nina pande mbili.
Na
Huwa muda nakuwa niko Mkuranga, huwa muda nakuwa niko Temeke,
sawa sawa.
lakini muda mwingi nakuwa Temeke.
Sawa sawa. Naam.
Basi.
Ndugu watizamaji, wallahi tunafurahi sana. Wenzenu Jumapili tumeipitisha katika staili hii, na wallahi hii ni neema ya hali ya juu. Baina yetu hakuna mzee, vijana wenzenu tupo ndani ya dini na tuna enjoy kwa sura ya namna kama hii. Kuna vilma nataka niviseme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta amri ya nahai, lakini amri yake inatizama maslaha wa mafsada. Tuliona ilivyoingia COVID-19, kuna baadhi ya nchi si kwa umuhimu sana, lakini ziliwaweka watu lockdown, wakapatwa na madhara makubwa, kwa sababu utamzuia COVID-19 lakini hawezi kwenda kutafuta riski, sasa utamuua na njaa. Amri za Mwenyezi Mungu zina ufanisi na zina utaalamu wa hali ya juu, kwa sababu yeye juu ya kila kitu ana uwezo nacho. Mwenyezi Mungu amekataza shurbil khamr, watu wasilewe, pombe ni haramu, lakini binadamu ana sifa ya kunywa, akamwekea maziwa, akamwekea maji na kuendelea vinywaji. Lakini pia vile vile akamkataza kula haramu, akamwekea halali. Lakini pia akaweka limit, akakataza uzinzi, lakini akaweka mbadala kuoa, kwa sababu ni lazima katika njia ya uzima binadamu lazima akutane na jinsia tofauti kwa ajili ya kufanya sex. Angalia Mwenyezi Mungu taalimu zake. Lakini kuna jambo pia binadamu ana sifa ya kutaka kuburudika, na tumeambiwa music haifai. Kuimba kisharia si makosa, lakini kama kule kuimba itakuwa ni kuimba matusi, kusifu vibaya wanawake, kutakuwa makosa. Na hata Mwenyezi Mungu, waimbaji, wasomaji ni wasanii, na wanasema wasanii au washairi ni watu ambao meseji yao inafika mbali kuliko mtu wa kawaida. Hivyo Mwenyezi Mungu akashusha sura nzima, Suratu Shuara, ili kuzungumza vizuri na wasanii na wenye sauti, wapeleke maneno yao vizuri katika jamii, kwa sababu wapo karibu, ni wepesi zaidi kuiathiri jamii. Leo tunaona baadhi ya watoto wanatembea miondoko fulani kama wasanii wa music fulani, hip hop na kuendelea. Kwa hiyo badala yake Uislamu pia Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuwekea taratibu kuiimba Qur'ani, kuighani Qur'ani na mashairi ya namna kama hii. Kwa hiyo hili ni jambo la mwanzo ambayo alhamdulillah si tunaneemeka na ni burudani.
Kwa mujibu wa sheria sasa, hawa ndugu zetu waliokuwa mbele ni mastaa, wanang'ara, na mastaa wa hakika ni hawa, kwa sababu wanajulikana mpaka kesho mbinguni. Wallahi alazim, wana sauti, na ninamuomba Allah awabakize kwa sauti zao hivi hivi ndani ya dini mpaka wafe, tuwakumbuke kwa dhikri kama hii.
Amin. Amin.
Mimi mwenyewe binafsi nimejiona ni neema ya hali ya juu, na hivi sasa niseme lugha kwa njia nzuri, watakoma kweli kweli, kwa sababu hizo shughuli ninazoalikwa inshallah mimi sitowaacha, na watu wenye shughuli zao wajiandae.
Inshallah. Naam.
Mjue tu mimi nikija nitakuja na shekhe na shekhe na shekhe na wengine.
Inshallah.
Hata hivi sasa kuna hadhara nilizikataa mwaka jana Tanga za taasisi kubwa kubwa, lakini safari hii nitakwenda inshallah khairi, nitakwenda na nitaenda na hawa mafundi mashaallah.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Ama jambo la pili, Mwenyezi Mungu vile alivyotuumba binadamu, mahma kan lazima aseme, ndo maumbile yake. Yaani binadamu katika zuri lazima atasema, na hata katika baya lazima taaliki, atie comment kidogo. Hii ni uasilia wa kibinadamu, lazima aseme. Ukiangalia new bulletin news, taarifa ya habari, labda president speech, wewe pitia kwenye comments, kuna watu wataponda sana na kuna watu watapongeza. Inshallah kheri. Hata apite msanii kapita uchi, bado kuna watu watapongeza na bado kuna watu wataponda. Hii ndio hali iliyokuwepo. Nabii Allah Musa alivyoyaona haya asema, ya Rabbi kufa alsinati nasi minni. Sasa mtu akinizungumza mimi Musa, hebu mpe ububu awe akhras.
Allah.
Musa akaambiwa na Mungu, wewe hutaki kusema, lamma takhidh dhalika li nafsi, hata mimi nasemwa Musa, wacha wewe, mimi nasema tena mimi mwenzio, ana akhlukum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani, mimi ndo nawaomba nawapa riziki, lakini wanantusi na wanantukana. Usisemwe we nani?
Ya Allah.
Kwa hiyo binadamu hata katika hili watalisema. Kuna wengine watasema hizi ni bid'a, kuna wengine sasa. Kuna baadhi ya mambo mawili ni yazungumze kifupi, wala sipo katika kutolea fatwa. Huu si wakati wa fatawa. Iko hadithi ya Bwana Mtume, maanake hapa Mtume kasifiwa sana hapa. Iko hadithi ya Mtume yasema, la tuturuni kama atarati nasara li Isa bin Maryam. Hadithi sahihi bidhammi ta, la tuturuni, msinisifu sana kama atarati nasara li Isa bin Maryam, kama walivyokuwa wakisifu manasara kumsifu Isa mwana wa Maryam. Manasara wazi wazi, hum yaabuduna Allah, mayasema ghairi almaghdub humul yahud. Tukisema waloghadhibikiwa ni Mayahudi, wameipata haki wameipindisha. Wala dhalin humun nasara hum yaabuduna Allah haqiqatan. Manasara wanamwabudu Mwenyezi Mungu ala jahalin, lakini juu ya ujinga. Lakini sheria inatambua wanamwabudu Allah ila kwa ujinga, kwa kuzusha uzushi kwa Isa mwana wa Maryam. Na Allah amesema katika aya 130 Suratu Tauba, waqalatin nasara almasiha binullah, waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalatin nasara almasihu binullah. Mayahudi walisema Uzairi mwana wa Mungu, Manasara wakasema Isa ni mwana wa Mungu. Haya maneno Mwenyezi Mungu amesema. Ndio pale ipo hadith kudusi, Mwenyezi Mungu asema sabani ibnai adama aishatamani ibna adama an taqula ittakhadha arrahmanu walada. Amentusi mimi mwanadamu, amendhalilisha kwa kitendo tu cha kuniambia mimi nina mtoto.
Ya Allah subhanahu. Ya Allah.
Hili ni tusi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume akasema kama atarati nasara, wao walisemaje kusifu kwao? Walisema huyu ni mwana wa Mungu kwa kumwona ana ayati llah. Sisi hatujawahi kufikiria hivyo, lakini hapa kuna kafu ya tashbihi, kuna mushabbahum bihi wajhu shabah. Katika masala ya balagha pale kuna kafu ya tashbihi pale, kama ina maana Nisifuni lakini msinisifu, kwa sababu hii kusifu ni sunna. Kaanza mwenyewe kujisifu. Kwa hiyo hii tashbihi haimaanishi tusimsifu Mtume, tumsifu sana, kwa sababu yeye mwenyewe kajisifu, ana sayyid walad Adam la fakhara la. Hii Mtume anajisifu. Qurani yenyewe nzima, wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa unasema tusimsifu Mtume namna gani? Wacha sisi tunamsifu hatujamuona. Hasanu ibn Thabit alikuwa muoga wa vita, lakini fani yake ilikuwa ni kumsifu Mtume. Tutosheke na ile kasida yake, wa ajmal minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid nisa khuliqta mubarra'an min kulli. Hebu angalia maneno hayo. Haya si kwamba alimsifu Mtume hayupo mubasharatan mbele ya uso live, mpaka Mtume mara nyingine anafurahi Mtume tena. Sasa nikuambieni huyu bwana alokuja kutunza 10,000 yake katekeleza sunna.
Mashaallah.
Ina maana kumtunza mtu anayemsifu Mtume ni sunna. Sijui hawa watu wa sunna, sunna hii hawajaiona, hii itakuwa bado hawajaiona. Yupo yule bwana Ukaili, yule alikuwa mateka yule, akawa mahkumu, kesho atanyongwa na Waislamu. Alfajiri akamtafuta Mtume akamuona, ambia ya Rasulullah, ataarifuhu? Huyu jamaa alokamatwa na Waislamu unamjua atakayenyongwa asubuhi hii? Mtume asema mushaarifuhu, mimi simjui. Asema okay, je, akija mfano kukuomba radhi we Mtume wa Mwenyezi Mungu utamsamehe? Ambia hata sala, kwa nini simsamehe? Namsamehe na hakuna kunyongwa. Asema basi ni mimi nisamehe ya Rasulullah.
Allah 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 Allah
Mtume ambia laqad afautu anka, hunyongwi. Alimsifu Mtume mpaka yule mnyama wa Mtume akawa anarukaruka, mpaka Mtume basi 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 nitadondoshwa na ngamia, mpaka Mtume akavua shalali lake lile joho lake akamtunza huyu kwa sababu ya kumsifu Mtume Muhammad.
ya Allah.
Umeona maneno haya? Kwa hiyo ametekeleza sunna huyu bwana. Lakini hapa bwana tulisimama kidogo, ulisoma mlango wa 4 huu, tulisimama hapa kidogo, pana tabu hapa. Hii ni heshima, hii ni heshima. Sasa wale ambao hawakubaliani kidogo na mambo haya husema Mtume kahudhuria. Kwanza haya ni maneno ya wao, lakini sisi maneno yetu ya usawa tunamhudhurisha Mtume katika nyoyo zetu. Lakini pia ukisema amehudhuria pia halina tabu, kwa sababu mtu mmoja alishawahi kuniambia huyo Mtume uko maulidini anahudhuriaje na wakati Mtume kesha kufa? Nikamwambia umezua maneno hatari, alokuambia Mtume kafa nani? Unapingana na Qurani, alokuambia Mtume kafa nani? Acha Mtume mujahidi tu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Mtu alokufa sabilillah usiseme kafa total, yuko hai. Na alokuambia binadamu anakufa nani? Mibuyu ndio itakufa, lakini binadamu hafi, yani milele. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ataonja tu, na anaonja kwa sababu ni mtu wa vituo, ametoka alami la arwah, ulimwengu wa roho. Tukaulizwa walastu birabbikum, mimi si ndo Mola wenu? Tukasema bala. Kwa hiyo ile siku ile tulikuwa wote na Adamu, hakuna aliotangulia. Lakini baadaye zikaja sasa taratibu, yatanazzalu al-amr, atangulie huyu. Tukakaa fi butuni ummahatikum miezi 9 imetajwa hapa. Hicho ni kituo cha pili. Kituo cha tatu ni huu ulimwengu wa dunia, na huu ulimwengu kila mmoja ana umri wake, ila Mtume akasisitiza umri wake, akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 ama 70, wachache watakaovuka 100. Na ndio maana ye mwenyewe ni kiongozi wa umma huu, ameondoka na miaka 63. Mke wake kipenzi Khadija kaondoka miaka 65.
Saibu yake Abubakar ni Siddiqi miaka 63, na wengi katika sahaba na ulama. Imam Shafi miaka 52 tu kaondoka. Na ndio maana kuna baadhi ya nafahati ofa ambazo zinapandisha umri wetu kama Lailatul Qadri ambayo inapatikana karibia miaka 83 na miezi ya kuhesabu na miezi 6. Na maana mtu katika umri wake akizipata kama 45 atakuwa ni mdogo wa umri, lakini ametuacha mbali kimatendo. Kwa hiyo huu umma kuna watu wataishi miaka 500 shekhe, kwa fadhila kama hizi. Ndio maana Mtume alikuwa shadda almizara, akikazana, akiamsha familia huko, tusizame. Sasa binadamu akitoka hapa anaingia katika tumbo la ardhi kwa muda, hayatu barzakhia. Akitoka hapo barzakh anakwenda peponi au motoni. Lakini binadamu ni neema mamduda mushi maaduda. Vitu vyote unavyoviona ni maaduda, vya muda. Hata ng'ombe wa muda atakuwa mchanga, lakini binadamu ni original, atarudi kama siku ile alivyoumbwa, isipokuwa tu atapewa nguo za aina tatu. Roho ile, umeona hii kanzu, Mungu anijalie nsife hivi sasa. Hii kanzu hii nimeivaa, ukinitia bakora hapa ufikiri najisikiaje? Naumia, naumia. Lakini nikiivua hata uipige, na mwisho utasema kanzu ya Sheikh Othman ile ile pale, kanzu yake Sheikh Othman. Na roho ndo mimi au ndo sisi. Hii miili sio, hizi ni nguo za muda, na kila kituo ziko tofauti kabisa. Na ndio maana mtu akifa wasema mwili wa marehemu shekhe fulani, kwani yeye mwenyewe kaenda wapi? Hayupo pale. Kwa hiyo wale wanaotuambia maiti katiwa kwenye friji maumivu yake, atapata wapi maumivu bwana? Mnakumbuka Bibi Asia binti Muzahim asema, rabbi najini min fir'auna wa amalihi, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi, nijengee nyumba peponi. Amejengewa kasri, ataishi na mume wake huko, mume wake Mtume Muhammad. Yani wale mawalia wote wale watakuwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake Isa na nini. Usiombeombe dua katika dua zako, Mwenyezi Mungu akuomba unijalie mama Isa awe mke wangu peponi, seme hivyo, sio daraja zako. Sasa yule alivyoomba ile dua, Mungu alikubali, alimjengea nyumba peponi. Wanajini min Firauni, vituko vya Firauni nikinge navyo. Mbona aliuliwa, alipigwa na Firauni, alisaidiwa pia, ilikubaliwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu alichokifanya kabla ile dharbatan wahida, kabla ya pigo, Mwenyezi Mungu aliinyakua ile roho haraka. So roho ndo inaohisi. Kwa hiyo yule alitesa mwili, hauna chochote, hauna chochote. Kwa hiyo huu ni kwa kufanya amali. Kwa hiyo roho yetu hii itadumu tokea siku hizo, wala haibadiliki, iko vile vile, ile inapata maumbile tu kwa ajili ya kuistarehesha. Ikiwa katika tumbo ndo inaanza kupewa mwili, afu mwili wenyewe unakuwa urefu mita kadhaa, lakini ikishaenda peponi ile ile roho itavikwa bodi jengine ambalo ukubwa wake ni mita 60 kwenda juu, fi ardhan 40 ziraa. Tutakuwa kama mzee Adam. Mzee Adam angekuwa hai tusingemuona uso, na hii misikiti asingeweza kuswali. Sasa kwa maana hii sasa binadamu hawafi moja kwa moja. Kwa hiyo hata mtume kafa kimwili, kiroho yuko hai, na watu waliokuwa hai wanasikia haraka na wanasafiri haraka kuliko mimi na wewe. Ukimdhukuru tu anasikia na anaona. Na kwa mujibu wa sheria mawalii wote roho zao kila sehemu ya kheri wanahudhuria. Takupa ushahidi. Subhanalladhi yasra biabdihi laylan, kisa cha Isra. Anasema Imamu Sha'rawi, adhana Jibril lilmalaika, alifanya adhana Jibril, wakaja malaika na mitume wote wakakusanyika pale. Kisha faakhadha Jibril biadihi, akamkamata mtume Jibril asema sallu bihim, hembu wasalishe. Fasalla bihim rak'atayn, akawasalisha rakaa mbili. Akaulizwa, tadri man salla khalfaka, wala swali nyuma unawajua? Ambia la. Asema kullu nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, au kullu nabiyyun muayyadun min Allah, kila nabii alokufa kabla yako basi alikuwa nyuma yako kasali leo. Ina maana Nuhu alikufa miaka mingi alihudhuria pale, Ibrahimu alikufa miaka mingi alihudhuria, Sasa ikiwa Nuhu, Ibrahimu, Idrisa wanahudhuria, usishangae mtume yeye kuhudhuria kikao cha kheri. Hili ni jambo la kwanza. Hili ni jambo la kwanza. Lakini iko hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim iko. Mtume anasema matendo yenu yote mtakayoyafanya. Hii ni hadithi ya Mtume na kila mtu anaikubali. Khairan fa khairan au sharran fa sharra, yawe mazuri au yawe mabaya, yoyote mtakayoyafanya, basi kabla hajapelekwa mbinguni naletewa mimi. Ina maana Mtume leo hichi kikao chetu ninachokisema hichi chote Mtume kakiona kabla hakijapelekwa. Anasema fa in kana khairan, ikiwa ni ya khair, fa ahmadullah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nakuombeeni dua. Na ikiwa kama ni matendo ya upuuzi mnayafanya, basi napata unyonge na huzunika, wastaghfirullahu lakum, na nakuombeeni maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa mimi nina imani kwanza, abeshiru mumemfurahisha Mtume Muhammad. Sawa, hii ndio ilikuwa tamaa ya Mtume, watu kuishika dini, ndio ilikuwa tamaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupitia jambo hili sasa, basi pale tunapoona yametajwa mazazi ya Mtume, tumemhudhurisha katika nyoyo zetu kwa ile heshima tunasimama, kwa sababu hapo ndo maanake kuzaliwa mkubwa shekhe kuliko Isra. Maanake mtu mmoja asema mbona hamumsifu Mtume kwa mambo mengi, sijui Isra, kwa nini msifanye sherehe kwa ajili ya Isra, sijui vita vya Badri. Kama si huku kuzaliwa haya yasingekuwepo, haya yasingekuwepo. Kwa hiyo ile heshima kutajwa yale mazazi, tunasimama kumhudhurisha katika nyoyo zetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasimama. Ili halina neno hili. Lakini mwingine akasema katika masala ya balagha pia, ukitumia hili neno hadhara fulani au fulani hadhara, hii kuhudhuria, wanasema kama hujatia taukidi, hata kama mtu kimehudhuria kitabu chake ndo amehudhuria, imehudhuria utajo wake ndo amehudhuria, amehudhuria mtoto wake. Waweza ukafika pahala pale akawa binti wa kike anasoma, nani yule? Mtu asema yule Muhammad Muia yule. Sasa Muhammad yule Muia ndo mtoto wa kike, ina maana amemhudhurisha baba yake, dhikri yake. Sasa hapa Mtume tunasema amehudhuria kwa kuhudhuria kutajwa mazazi yake. Kibalagha hii pia inafaa vile vile. Lakini la mwisho, ili kusimama halina makosa, na nitakomea hapa, alafu niseme jambo moja kuhusiana na hawa ndugu zetu Waislamu. Ama hii kusimama ni heshima, ni heshima, na hii kusimama imo. Asema Mtume alikuwa hapendi kusimamiwa. Kweli Mtume, lakini Mtume ashawahi kusema qumu lisayidikum, akija bosi wenu, tajiri wenu, basi simama, ile heshima yake. Sasa ile kiakili, nimsimamie tajiri yangu niache kumsimamia Mtume, inakuwaje? Na hii jambo la kusimama, angalia kule katika suratu Yusuf, akasema Yusuf, sawa, alipomuona awa abawaihi wa kharu lahu sujada, alipomuona mzee Yakubu anakuja, alimsimamia baba yake Yakubu. Lakini huyu Hasan Thabiti nilomtaja huyu alishai kusema maneno hivi mbele ya Mtume, si kwamba kasema pembeni, anamwambia Mtume usoni, qiyamil liazizi alayya fardh wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqumu. Sasa kusimamia wewe anataka nini? Anatafuta nini? Kwangu ni faradhi. Kwa hiyo kuna baadhi haya mambo, lakini tuseme tu hivi, tupeane udhuru katika masala haya ya kiilmu. Kwa kweli masala haya wameanzisha wanawachuoni wakubwa sana, hatuwezi kutia rai juu ya maneno yao, lakini hata wanaopinga pia ni ulama wakubwa. Kinachotakiwa ni kuwekeana insaf na amana katika masala ya kiilmu. Mimi nishukuru sana, na tusivunjane moyo, tusivunjane moyo, tutiane moyo, kwa sababu kile kidogo tulichokifanya kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu kina thamani sana, na hata kile kikubwa kilichobakia bado hakitoshi. Hata tukipate chote tunahitaji juhudi ya ziada na ziada. Baada ya kuyasema hayo, mashekhe hawa mimi ndo nimewaalika, Wala hawajaniambia kwamba wao watakuja, isipokuwa mimi nimeona ni jambo zuri niwaalike. Naomba mafundi mitambo mutaweka zile namba zao, wengine kutaja hivi hashiki haraka haraka. Itawekwa namba ya shekhe na shekhe msomaji wa Qur'ani. Na mimi niwaambie watu, sisi ndo tunavyoishi, sisi ndo tunavyoishi. Ina maana zamani huyu bwana nilikuwa nikiwahadithia watu kwenye gari jana wakati natoka kwamba kabla mambo hayajakaa mazuri zamani, basi yule Sheikh Uthman akiniita kwa ajili ya khutba nilikuwa nafurahi, namwambia kabisa mke wangu, inshallah leo tutakula mchana.
Allah, subhanallah, Allahu akbar,
Sasa na elimu yangu utaka nikabebe zege bwana, tamalizana humu humu kwenye mimbari. Yeye anasema tunaenda leo tutakula mchana. Tena mara nyingine mpaka akazoea mke wangu, ambia hujaitwa leo hutuba, ambia bado hawajanipigia simu.
subhanallah, subhanallah, Allahu akbar,
Nikipigiwa tu simu, asikia usisahau na chips uje nazo. Kwanza anauliza, angalia matatizo ya kwanza, anauliza msikiti gani? Ambia wameniita msikiti. Ah, ule mtihani ule, utafute nauli mwenyewe. Tushawahi kwenda kuhutubu, unaenda mbali unarudi kwa miguu, unamwaga imamu kila za shekhe, haya inshallah, inshallah hutuba yako nzuri, ujitahidi mwaka ujao.
ya Allah,
Nikasema wewe, hii dini yako peke yako. Alafu hapo wamekuambia uje utufanyie tisa, utuchangishie.
subhanallah,
Basi unachangisha unachangisha, zinahesabiwa zile za Waislamu na sisi tunaofanya kazi ya Kiislamu. Na si mimi, Mtume anasema man atakum ma'rufan fakafiuhu, anayekujieni kwa jambo la kheri mtoshelezeni, mpeni sadaka. Kwa mfano hii misikiti ya mjini hii ina watu wengi, nisikilizeni vizuri, na ina service kubwa hii misikiti. Kwa hiyo hii misikiti hii unakuta umeme wake bili kubwa, kwa sababu ni misikiti mikubwa. Kwa hiyo pia ili iendelezwe vizuri, lazima waumini wawe wengi, na kuwa wengi watasaddaq. Na waumini hawawezi kung'ang'ania sehemu kama hakuna hutuba zinazoeleweka, hakuna nasaha za maana, hakuna qiraa kizuri. Sasa unakuta mashekhe wanaokuwa pale anatafuta fasila kalam, tufasihi, alokuwa na fasaha, kwa sababu akija hapa akiongea Ijumaa hii, Ijumaa ijayo atakuja mwingine akizungumza hapa, watu watazoea. Kuna msikiti, wacha naweza nikautaja kwa sababu ni msikiti wa rafiki yangu Imamu wa Mtambani. Siku moja nakwenda pale Mtambani na Mbagala ni mbali sana, nikatoa khutba, kisha baada ya pale imamu yule akasema, Sheikh Othman, ngoja nikuoneshe msikiti wetu ulivyo. Jamani, kuna watu wa Mbagala hapa, nyosheni mikono. Wakanyosha. Kuna watu wa Kimara hapa, wakanyosha. Akasema msikiti wetu watu wote wa Dar es Salaam watapita misikiti mingi Kariakoo, watakuja kuswali hapa. Mtu atatoka Mbagala na hakosi atakuja kuswali hapa. Afu akasema naombeni 200,000 Waislamu. Basi haraka haraka zilikuja. Nikamwambia umefikiaje? Ambia kwa sababu nafanya dhawaq test ya mazungumzo, yani mimbari hii leo namleta shekhe anamshinda mwenzie, kesho hata sadaka na services zinakuwa nyepesi. So watu wanafuata huduma ya kiroho. Hii huduma watu wameipuuza. Tena mimi kuna msikiti zamani naulalamikia, bonge la skiti, wadhamini wamepata shida, wallahi ladhim, wamejenga skiti na wametaimu upo karibu na viwanda, kwa hiyo muswalina wengi kweli kweli. Alafu hizo khutba mara imetolewa Kiarabu kitupu, watu hawaelewi. Lakini mbali ya hivyo, anayekuwa mwanafunzi anatetemeka tetemeka, watu wamekuja. Unajua kuna watu hana sala tano, swala yake ni Ijumaa. Sasa ile Ijumaa itakiwa aje kupata vigongo vya sawa sawa. Pia watu wenye nafasi za misikiti, hizi mimbari za Mtume, pengine angekuwa hai ingekuwa huwezi kusimama mpaka utie saini, pengine zisifanyiwe hadaa, na anayesimama akaamsha hisia akajaza ungu katika vifua vya watu afikiriwe vizuri. Ye mwenyewe tu awe amejitosheleza kwamba alhamdulillah, sasa kupitia jambo hili mimi nasema ya kwangu fanyeni sadaka, hata msio sawa sawa. Lakini sisi watu ambao tumesoma, mara nyingine dini tunapeleka katika njia ya namna kama hii. Lakini nilizungumza mada Sheikh Saimu anaijua ya kujiongeza. Watu hawajiongezi Sheikh. Mimi napigiwa simu sana kwenda mikoani, mimi naweza nikaenda kwa Sababu asili ya dini ni kutoa, lakini mwingine na mimi hawezi kwenda. Unajua mimi siwezi kutoka, lazima nipande gari, tena nitakuwa na gari yangu. Unaniita pengine Singida, yani kwenda na kurudi mafuta ya 400,000. Alafu unanipigia kelele, shekhe jitahidi, yani mashekhe wawe wa mwanzo. Na kujaje sasa? Lakini ukienda sherehe hizi za kawaida, pengine hata si Waislamu, yani ile kadi tu anakuletea kabisa na ule mzigo ndani yake. Hivi dini ndio inavyokwenda. Nataka kusema kitu kimoja, hawa mashehe kwanza wenyewe wapo tayari free of charge, tunasema Kiarabu majana, bure bure. Lakini mimi nasema dini haiendi hivyo, tukifanya hivyo haifiki mbali. Wako tayari. Mimi insha Allahu kheri, nikienda Tanga nikiona mazingira ya hadhara yenyewe wameweka vizuri, nitaenda nao ili kuburudisha tu watu, na kila kitu uzito wote nitabeba mimi ili watu wakafurahi. Na kupitia fursa hii nasema tena, kupitia fursa hizi na online hizi zote, mimi nasema, na hii pengine itakuwa ni sadaka yangu, kwamba yoyote mwenye chake cha kuonesha naweza kusoma vizuri hapa hapafanye ni zaidi ya msikitini. Akijisikia kuja inshallah kheri, tamkaribisha. Akitaka arekodiwe na online moja au zote, inshallah kheri, sisi hatuna tabu. Na akija hapa haondoki sifru ya daini, ataondoka vizuri, lazima akirimiwe, kwa sababu sisi tunajua akija anatuongezea kheri za kila aina sana. Kwa hiyo mimi nasema kuna baadhi ya watu, shekhe, naweza kuja kutoa nasaha, njoo njoo. Hata leo rafiki yangu shekhe wangu Kipozeo alikuwa akinipigia sana, nikasema nitampigia, nimesahau. Pengine kusahau kuna kheri, labda tungeingiliana, maana aliniambia atanifanyia ziara. Umeona, atanifanyia ziara. Hata shekhe wetu, imamu wetu Masjidi Mtoro, Shekhe Osmani Khamisi ametupa fursa, kila tukimuhitaji kuna ushauri, kwa sababu ni mtu mzima, tumsogeze hapa vile vile. Hayo yote ni mambo ya kheri kabisa. Pia tunao mashekhe kutoka Tanga, mamudiri wakubwa wakubwa pia nao wametuambia watafanya ziara, sote tunawakaribisha. Kwa hiyo hata nyinyi mashekhe sisiishie leo, njoeni tena na tena na tena. Na hata tukikutanisheni, si tunataka ile ladha tu, wala si kwamba ni mashindano. Na kila mmoja wallahi, akianza huyu alivyosoma, unasema mwingine hatopata cha kusoma, lakini kila mmoja anamshinda mwenziwe, wallahi ladhim. Kila mmoja amesoma kivyake na amemshinda mwenziwe. Kwa hiyo namba zao tuchukue, tuwatumie, lakini hawajasema wao, mimi ndo nasema, kwa sababu nimepita karibia ukoo walikopita. Wawezesheni, dini itaenda kwa uwepesi. Mimi si nimewaita, inshallah nitawawezesha. Na nikiwaita tena nitafanya hivyo, na nyie fanyeni hivyo. Msije mkaanza maanake zitapigwa simu, Sheikh Othman, wale mabwana nitawapata wapi? Hebu jitahidi sana waje. Mara anaenda mpaka Morogoro, afu anarudi na nauli ya kukopa. Dini haiendi hivyo. Shekhe kumbe kaniambia katoka Mkuranga huko, hebu angalia muhanga wake wa hali ya juu kweli kweli. Sasa kweli dini mashallah tunapenda, lakini mara nyingine kuna pahala huwezi. Mimi niliitwa kutoa hutuba Chanika, niliitamani ile hutuba, ilikuwa ya Idi, nikaandaa usiku mzima, inshallah leo waumini nikifika nitawatetemesha, watajua neema ya Uislamu. Sasa imamu, bwana jitahidi, itakuwa saa ngapi? Kila nikiangalia simu naona hatupi muamala, mpaka kumekucha, shekhe ushafika? Sina ile 200 ya kupanda kwenda. Mwisho kabisa mimi nitafanyaje? Ikabidi nimzimie simu tu, nitamwambiaje? Naona haya kwambia nitupie nauli, na mwingine akamwambia shekhe nauli sina. Ndio matatizo yenu mashekhe, tamaa tamaa tu, hii dini ya Mungu tu. Dini haiendi hivyo. Dini haiendi hivyo. Dini haiendi hivyo. Siku ili la kumalizia, zamani nilipokuwa na Shekhe Isa Ponda, ni siku nyingi sana. Kulikuwa kuna pahala nipo nasimamia masala ya dini, lakini ilitokea tu sintofahamu, kuna Waislamu wa nje wenzetu walikamatwa Bukoba huko. Mimi nimetoka sana na watu wa da'wa na tabligh. Basi akasema ikhwani, ikhwani fillah nudhahi anfusana lillah naqdan, jamani tujitolee katika, tufanye muhanga. Tadhhiya ni muhanga. Sasa ile kusema tujitolee muhanga, tarjama translation inasema jamani, wazee wetu wasema tujitoleeni muhanga. Kuna mtu kidogo wa system anapeleleza asema Hawa wanaamrisha watu kujitoa muhanga. Muda mchache wamekamatwa na defender wale watu. Wameamrisha kabisa, watu wenyewe wazee maskini vikongwe. Lakini alielewa hivyo, sababu ilikuwa ni mkoani huko Kagera. Sasa ilibidi tuwatetee. Sasa Waislamu tutawapata wapi? Ndio kipindi hicho tukamtafuta Sheikh Ponda. Sasa sawa. Sasa katika ile kukaa pale tunazungumza jambo lile, wakaanza kusema sasa hapa ili jambo tufanye muhanga kwa sababu ya Waislamu wenzetu, yule shekhe aje. Mmoja akasema shekhe hatohitaji chochote. Ah, hii mambo ya dini hamna chochote. Nikamwambia hilo aliendi hivyo, unamjua yupo katika harakati gani hivi sasa? Hili jambo liwekeni wazi. Zeni huko huko shekhe, tutume gari kabisa au chukua taksi, ukija tutamaliza hili jambo likae sawa sawa. Haya ndio mambo yanavyotegemeana na makamera. Kwa hiyo shekhe, tunakushukuruni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni. Lakini hawa makameramani nao wachokozi kweli kweli, wakasema shekhe, weka tunguli zako hapo, pengine watu wakazionaona, wacha wazione, wacha wazione. Hii bwana ni dawa nzuri sana shekhe. Hii dawa hii ya muonje kidogo, inaanza baraka yake. Bado sijaisema ni dawa ya nini, anaanza Sheikh Muhammad, onja kidogo tu, hapo tuambia ni dawa ya nini. Shekhe wewe ushaionja, mpe Shekhe Hassan aonje, na mtangazaji atakaonje.
Hii mjarabu.
Hiyo unaona inatibu nini?
Nahisi kama kifua.
Umeona maneno hayo. Sasa kuna watu wataanza hapa kujitahidi kughani kana Muhammad Muia, shauri zenu. Basi mambo ya sauti na kifua cha pumu, basi dawa hii ni mujarabu kweli kweli. Lakini imewekwa vidawa vingi karibia 7 ndani yake, dawa nzuri. Basi watu wa pumu hawajairejesha. Hata kipindi cha corona nilishuhudilia, ilimsaidia mtu kutoka Uingereza, kwa sababu nilikuwa na branch kule, kuna mtu alikuwa akiniuzia hizi, ikamsaidia dada mmoja vizuri kweli kweli. Inasaidia sana kukata mafua makali. Hii ni muhimu sana. Inaitwa Swadria, pia katika kituo chetu inapatikana. Lakini kuna dawa hata kabla sijaitaja watu wanaiangalia. Hii inaitwa dhuful jinsia, habari zake mzito, mambo yetu yale. Maanake hapa tushafanya Qur'ani kila mmoja kila huu muda wa wife nirudi nyumbani, mambo yetu yale. Hii dawa hii ipo dhuful jinsia, ni kwa sababu ya kuimarisha nguvu. Utamu wa maisha uko hapo, wallahi la adhim. Sifafanui sana kwa sababu nishaielezea mara nyingi. Inaitwa dhuful jinsia. Lakini sasa kuna ugonjwa mwingine unasababishwa na matatizo ya kujichua. Kuna mtu leo tu asubuhi alinipitia hapa kliniki kwangu, akanambia, shekhe bwana, sijui nina majini. Nikamwambia kwa nini? Bwana shekhe, nafanya masturbation kila nikitubu Mungu sirudi tena, kesho narudia tena, nafikiri nitakuwa nina jini mimi. Nikamwambia jini ni wewe mwenyewe, lakini huna jini, isipokuwa dharura ya maisha. Mwanaume anavyokula chakula kikifanya kazi dakika 20 tu, basi anapata kuwaza tendo la ndoa kwa siku mara 7. Hata kama yuko kuswalia jeneza, hiyo fikra lazima impitikie. Yaani anasalia maiti, lakini hiyo fikra lazima ije. Sasa akiwaza tu vile, sperms zinakuwa open, na zikishakuwa open lazima anataka kuzitoa. Kwa hiyo hili ni jambo la kiafya tena la kusema alhamdulillah. Sasa kama hujaoa huwezi kuwa smart, lazima kuna mambo utayafanya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinga wikaya, Mtume asema ni kuoa, hakuna upadri katika Uislamu. Lakini sasa sambamba na hilo, unamkuta mtu maisha yalivyobadilika, anachelewa kuoa kwa sababu ya kusoma. Sasa hapa katikati unamkuta mtu anajiua, anajichua kwa mikono yake, hawezi kujizuia, lakini athari za watu wengi waliojichua wanapata baadaye matatizo ya mikojo. Ukimuona mtu uzeeni, matatizo ya mkojo yanamsumbua sana, ni sababu ya masturbation. Lakini vurugu yake kubwa masturbation inasababisha mtu vile vile kufika safari yake haraka kweli kweli, tena ikiwa imekubuhu ile, yani mtu hajatolewa nguo kashamaliza. Hili ni tatizo moja kubwa sana na ni kesi kubwa sana na inawatesa watu wengi sana. Lakini ikiwa si hivyo, Ni mtu maumbile yake yale kupata usingizi lege lege sana kabisa kabisa kabisa. Lakini athari mbaya ambayo ni ya aibu ni mtu maumbile kuwa madogo, yanaingia ndani, kwa sababu mwanaume kiungo chake cha uzazi kina sababu 9 ya kuwa kidogo. Kuoga oga maji baridi, nchi hizi za baridi, inaingiza maumbile ndani. Kutokufanya tendo la jimai ya sharia kwa muda mrefu, pia mtu anakuwa na maumbile madogo. Lakini masturbation inachukua kwa 80%. Yani mtu make ni tendo la laana, ni shabihu lizina, inafikia hata mtoto wake anamshinda. Sasa hapa unaweza ukaombwa talaka, manake mwenyewe anashuhudia kila siku, mbona mimi napungua, mbona nakuwa hivi? Hilo ni tatizo. Sasa pia tuliwatengenezea dawa yenyewe imeitwa Twawilu kule, wala qad khalaqakum atwala, tukasema tuwe na heshima kidogo, tusichukue islahi ya Qur'ani. Hii tuliiweka ni kwa sababu ya kurefusha na kuchua yale maumbile. Kwa hiyo mtu akichanganya hii na hii anaweza akawa mzuri, kwa sababu ile nayo ni ibada, ile nayo ni ibada. Na ukijua ni ibada, mwanamke kwa mwezi anawaza jambo hilo mara 3, lakini akiwa katika kile kipindi anapata shida sana, japo hana faiba, lazima afanyiwe lile tendo, na asipofanyiwe lile tendo aweza akaugua au akapata athari kubwa kabisa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliivunja ndoa kwa sababu tendo halifanyiki. Yuko mwanamke mzuri wa Kiarabu kweli kweli, akaolewa na sahaba wa Mtume, usiku hawashughuliki kitu. Yule mwanamke akaja, ya Rasulullah, yule bwana hamna lolote. Mtume ambia, bwana vipi? Ambia, hayo mambo mimi na mimi baina ya mbingu na ardhi siawezi, nimeoa tu kuficha aibu. Kuna watu wanaoa hivyo. Mtume ambia, talliqaha, muache huyu. Hakuna ya Rasulullah, muache akaolewe sehemu nyingine. Akaachwa yule mwanamama. Sasa Umar akatoa fatwa akasema, Ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, mtu tena hili la mwisho, hili siongezi sasa. Na hapa wanaume kidogo watanifagilia, maana siku zote asema nawaponda. Watanifagilia. Jamani kina mama muwe na subira. Mwavumilie wanaume wakipata matatizo haya. Kama una uwezo wa kuvumilia maisha yote kuwa hivyo, hakuna neno. Kama unaweza kuvumilia, mkituvumilia basi mnatustiri, tushazana watoto tena, tuvumiliane. Lakini kama mnashindwa kuvumilia, sheria inasema hivi, basi tupeni muda wa mwaka mmoja tujitibie. Mwaka mzima mtu ajitibie, ajitibie, akishakaa sawa basi, kama hajakaa sawa anza kudai talaka. Lakini we ni jana tu mara moja, kesho mtaani yani mimi kuzaa ndoto tena, hamna kitu. Naishi na mwanaume suruali, usimuone mawaidha mengi mimbarini, hana chochote, kaisha kusema tu, mpaka mtu anaogopa. Hii corona imetuumbua hii. Tumemshukuru baba yetu Magufuli, angetuweka lockdown sisi. Maana kila siku unarudi saa 4 usiku kazini, wala si ubize. Unajua leo nanga haipai leo. Sasa watu walivyowekwa lockdown, madudu mengi yamefichuka hapa ndani. Njoni mchukue zofu jinsia hizi dawa za Kiislamu. Inshallah tukome hapa na tuzingatie Qur'ani iliyosomwa, na Mwenyezi Mungu atuwekee yote haya katika mizani yetu ya hasanati siku ya Kiyama. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.